Hebu tuliweke sawa, tudili katika hivi vitu viwili ambavyo mnaviangalia, pesa au ujuzi wa Mnyamwezi kule ndani. Wewe unasafiri na ipi kati ya hizo mbili? Acha hizo siasa siasa ambazo mmekuwa mkitupanga hizi.
Sasa wewe unanilazimishia mimi niendane na kauli za watu wanavyosema au wewe unavyoamini. Umenielewa? Mimi nakwambia kile ambacho mimi najisikia ndani yangu. Yaani nikikwambia natulia na mtu ambaye nasikia utulivu ni kwamba nimeshatulizwa kila sehemu.
Yeah.
Yaani kwamba nimesikia utulivu, nimetulia na amani.
Hapo sasa nimekupata.
Umenielewa? Kwa hiyo
Yaani lazima awe ameshayafanya haya mawili, yani ame.
yaani ukiwa unapendana na mtu, ukishazungumzia mapenzi, kama umenielewa vizuri, hutahitaji kutumia maneno mengine ya kiuni au ya kishenzi. Najaribu kuelezea kitu ambacho viko very straight and very perfect kwamba mahusiano kama mahusiano, yaani nasettle kwenye mahusiano nikiwa nimeridhia ndani ya moyo wangu.
Yeah.
So kuridhia kwangu mimi ndo najua nini kinanifanya niridhie, nitulie na mtu ninayempenda. So nimejaribu kukuchambulia kwamba sio tu mtu, yani like brand yangu hainizuii kuwa na mtu ambaye najisikia nampenda, lakini labda haendani na brand yangu. Hainizuii. Yani as long as I'm happy, nina amani, it's just me. Yeah.
Yaani mtu akisikiliza kwa makini hiyo kauli yako, akiwa na uelewa pengine ni mdogo kama kwangu mimi, anaweza akaelewa nilivyoelewa mimi kwamba Tessy huwa anapenda baadaye. Yaani kwamba umtulize kwanza, aone una vitu ambavyo anavihitaji afu ndo akupende. Niko sawa?
Yaani hujakosea. Unajua sisi wanawake, nisikilize. Mwanamke nafuatwa.
Yeah.
Mi sifuati mwanaume. So ukinifuata huwezi tu kuja umenifuata hapa eti nikwambie nakupenda. No. The way unakuja leo umekuja umeniambia nakupenda. Kesho umekuja unaniambia unajua dada ni mrembo. Sasa the way ambavyo unanisifia unaweza ukanifanya nisikie raha, mwingine labda anisifiage. So zile kuja kuja zako za mara kwa mara ambapo unanihangaikia, unanifanya unanitengenezea mimi mazingira nione kwamba naweza kukupenda ama siwezi kukupenda. Kwa hiyo yes, inanichukua muda kujua kama nampenda mtu ama la. Anavokuja, anavonifuata, the way ambavyo tunaenda, naona kama hapa napenda, hapa hapana.
Kwa hiyo unakuja kumpenda mtu mkiwa ndani ya mahusiano.
On our process, siwezi kumpenda mtu ndani, yani on our process. Mwanzoni tu kwanza najua kama mtu namtaka au simtaki. So mtu ambaye najua kama huyu namtaka naendelea kumpa muda. Nampa muda naona okay, unavyoendelea kumpa muda unajua unaweza kumpenda, unavyoendelea kumpa muda unaenda hivyo hivyo. Ndo life, ndo system iko hivyo, ndo maisha.
Ni kitu gani kinakukata zaidi kwa wakaka wa kibongo sasa hivi?
Wana mambo mengi sana.
Mambo mengi sana. Kama hajitoshelezi hivi. Yaani ukiongea na wajomba nao wanakuambia wadada wa mjini sasa hivi wana mambo mengi sana. Wao wanasema wakaka wana mambo mengi. Yaani mambo mengi katika engo gani? Hebu tuende nayo sawa, tuiweke vizuri.
Yaani tu ndo hivyo, yani tuko kwenye jamii ambayo wakaka hawaamini wadada, wadada hawaamini wakaka. So like mahusiano yanakuwa yanapilika pilika nyingi kutokana na hilo jambo. So unakuja unakuta mwenzako haamini, yani anakuwa na yeye kama yeye mwenyewe anahofia. Wewe unakuwa naye unaona kama huyu vipi, mbona ana mambo mengi hivyo, lakini wapo watu.
Mahusiano ulionayo sasa hivi sio ya mambo mengi.
Sasa hivi siwezi kuzungumzia chochote kuhusu mahusiano.
Sasa hivi niko time yako. Eh bana, ushaua.